Naam, karibu tena mpenzi msikilizaji wangu katika mwendelezo wa simulizi hii nzuri kabisa itwayo Penzi Katikati ya Vita. Tumeona Moses baada ya kupewa jukumu la kufuatilia mauaji haya, anaamua kwenda kwenye msiba wa Koplo Kamba wakati wa kuaga, lakini anagundua kuna watu wako pale wakimfuatilia Kevin aliyekuwa mchumba wa marehemu Dr. Salome. Na kweli anapoamua naye kufuatilia kujiridhisha, mwisho tunaona watu wale kweli walikuwa si watu wazuri na wanaweza kumteka Kevin, lakini mwenzie anauawa. Nini sasa kinachoendelea? Twende pamoja katika sehemu hii ya 7. Moses alikuwa bado hajaanza rasmi kazi hii ya uchunguzi wa kifo cha Dr. Salome, lakini tayari imekwisha gharimu roho za watu wawili. Hali hiyo ilimpa picha ya ugumu wa kazi hii iliyo mbele yake. Lakini pamoja na hayo, hakuwa na namna yoyote ya kukwepa jukumu hili, kwani ndiyo dhamana aliyobeba kwa taifa lake, na kuapa atakuwa mtii na kutumikia taifa hili kwa moyo wake wote. Usiku huo Moses aliwahi kulala, kwani pia alihisi mwili wake ukiwa na uchovu kiasi. Lakini pia aliweza kumpigia simu Eda kama alivyomwahidi, na waliongea mambo kadha wa kadha, na mwisho Eda alikubali ombi la Moses la kupata muda wa kutosha wa kuongea, kwani aliamini ni mengi yalipita kwa kila mmoja tangu walipoachana kule Arusha. Eda alikubali wakutane siku ya Jumamosi, lakini mahali pa kukutania Eda alimwambia angemfahamisha Ijumaa usiku. Hii ni kufuatia ratiba zake kuwa nyingi, hasa siku za mwisho wa juma, kwani ni mara kadhaa amekuwa katika mialiko mbalimbali chini ya makampuni yenye mikataba naye ya matangazo ya kibiashara. Siku iliyofuata ilikuwa ni saa 2:30 asubuhi. Moses tayari alikuwa ofisini kwake akipitia magazeti ya siku hiyo. Mbali na taarifa nyingi mbalimbali zilizokuwa zimeandikwa kwenye magazeti hayo, pia taarifa ya kifo cha Koplo Kamba zilichomoza ndani ya kurasa za mbele za vichwa vya habari karibia magazeti yote, huku kila gazeti likiwa na kichwa cha habari cha namna yake, na huku magazeti mengi yakiwa yamechapisha baadhi ya picha zilizoonyesha waombolezaji waliokwenda kuaga mwili wa marehemu Koplo Kamba nyumbani kwake. Moses aliyapitia magazeti hayo kwa haraka haraka na kisha kuyaweka pembeni. Alichukua simu yake ya mkononi na kumpigia mzee Kataba. Marahaba. Vipi, saa 4 ishafika au saa yako mbovu? Mimi bado niko nyumbani, alisikika mzee Kataba akiongea huku akitania kidogo. Aha, mimi nilikuwa na kusalimu tu kwanza mzee wangu, maana nyie hamchelewi kusema oh, mara kiuno mara miguu, bora tujue mapema ili tukuletee mjukuu wa kukande, maana najua bi mkubwa yuko shamba. Wewe, mimi niko fiti sasa hivi, nishatoka kufanya mazoezi ya nguvu.
Wewe si unanijua lakini? Mzee Kataba alijinasibu akijibu maelezo ya Moses na wote walivunjika mbavu kwa kucheka. Kama nilivyotangulia kusema, hii ndiyo ilikuwa huruka ya Mzee Kataba, kwani unapomkuta na vijana wake wa kazi, basi huwezi kubaini yupi ni bosi. Ni mtu aliyependa utani, lakini jambo la ajabu ni kwamba anapokuwa kazini utampenda. Hana masihara yoyote, anafanya kazi kweli kweli. Sasa mzee, tukio la jana pale Kibo umelipata? Aliuliza Moses. Ndiyo, nimelipata. Si lilitokea mnamo saa 2 hivi za usiku? Ndiyo. Ah, najua unahitaji kupata taarifa zake. Hiyo halina shida. Mpaka saa 4 tutakapokutana tayari taarifa hiyo itakuwa mezani kwangu. Au kuna lingine? Mzee Kataba alimaliza kwa kumuuliza swali. Hapana, ni hilo tu mzee wangu. Basi tuonane muda huo, alimaliza Mzee Kataba na Moses aliaga na kukata simu. Baada ya kuongea na Mzee Kataba, Moses alimpigia pia simu Mzola na kumweleza kuwa wakutane ofisini kwa Mzee Kataba saa 4 asubuhi hiyo. Baada ya hapo, Moses alitazama saa yake na ilimuonyesha ilikuwa imetimu saa 3:05 hivi. Aliamua kwenda kupata kifungua kinywa na kisha aelekee ofisini kwa Mzee Kataba. Alimuita Beda na kumwachia maagizo kadhaa ya kazi, kisha alitoka kuelekea kwenye mgahawa uliokuwa hapo jirani na ofisi zao. Baada ya kupata kifungua kinywa, zilikuwa zimebaki dakika 15 itimie saa 4 kamili. Hivyo Moses aliona zilikuwa zinamtosha kabisa kufika ofisini kwa Mzee Kataba. Alichukua gari yake na kuelekea huko. Alipofika alimkuta Mzee Kataba tayari amekwishafika. Wakati akiongea na Fauzia ambaye ndiye katibu muhtasi wa Mzee Kataba. Mzola naye aliingia na kumkuta Moses akiwa hapo kwa Fauzia. Na baada ya kusalimiana, watu wawili waliongozana na kuingia ofisini kwa Mzee Kataba. Yes, karibuni. Kumbe mlikuwa pamoja? Aliuliza Mzee Kataba na huku akiwatazama kwa zamu, na wakati huo akivua miwani yake ya kusomea. Hapana mzee, tumekutana hapo kwa Fauzia, alijibu Moses, na wakati huo wakiketi. Nilichowaitia hapa ni kutaka kujua kama tayari mmekwisha pata chochote cha kuanzia, alisema Mzee Kataba baada ya kusalimiana, na huku akifunika kitabu chake alichokuwa akikisoma. Moses alimsimulia kisa chote cha jana kule kwenye msiba wa Koplo Kamba na pia kule maeneo ya Kibo. Kisha alimalizia na kusema, sikutaka kuifuatilia pale pale ile gari kwa sababu ningeweza kuharibu mambo mengi, kwani pia naamini kutokana na uzoefu wangu hao watekaji hawataweza kumdhuru Kevin mapema, kwani lengo lao kubwa najua ni kutaka kufahamu nani atafuatilia kutekwa kwa Kevin baada ya kuwa wamekwisha kumuua Koplo Kamba. Kwangu mimi naona hiyo ndiyo kazi ya kuanza nayo, kujua Kevin yuko wapi na ni nani amemteka, na hao ndio watakaotupa picha nzima ya matukio yote. Sijui ninyi mnasemaje, lakini pia ni vyema tukipata nafasi ya kupitia taarifa za kipolisi juu ya tukio hilo.
Na zaidi uchunguzi wa kitaalamu kuhusu kifo cha yule mwenzie na Kevin. Alimaliza kutoa maelezo Moses huku akimtupia macho mzee Kataba na Nzora ili kuona kama wameelewa vizuri alichokuwa akikieleza. Kwanza mimi napenda kuwashukuru kwa kazi hiyo mlioianza, japo inaonyesha ni kwa kiasi gani hawa watu wanavyoshughulika kwa haraka na umakini ili kuhakikisha hakuna mtu yeyote anayeweza kuwakaribia. Lakini naamini hilo bado haliwezi kututia hofu yoyote. Tutahakikisha tunapambana nao na ushindi unapatikana, kwani serikali imetuamini kwa kutupa dhamana hii kubwa ndani ya taifa letu. Hivyo hatutavumilia kuona watu wakionewa na kuishi maisha ya hofu na mashaka kwa sababu ya watu wachache. Sasa kabla hatujaenda mbali katika mipango yetu, ningependa kuwapatia hii taarifa fupi ya tukio lililotokea jana pale eneo la Kibo. Yalikuwa ni maelezo mafupi aliyoyatoa mzee Kataba, na huku akitoa karatasi moja iliyowekwa ndani ya kitabu alichokuwa akikisoma na kumkabidhi Moses. Hii ndiyo taarifa fupi ya tukio lililotokea jana pale maeneo ya Ubungo Kibo mnamo saa 2 za usiku. Alikohoa Kataba kisha akaendelea. Tukio hilo linaeleza kuwa ni tukio la kutekwa nyara kwa watu wawili kabla ya mmoja wa mateka hao kuuawa na kisha kutupwa nje ya gari wakati gari hilo likienda kwa mwendo wa kasi. Kulingana na taarifa ya uchunguzi wa awali wa daktari, mtu huyo alikufa kutokana na sumu kali iliyoingizwa kwenye damu kwa njia ya kuchomwa sindano yenye sumu. Hiyo ndiyo taarifa ya kipolisi niliyoipokea muda mfupi uliopita. Sijui kama nimeeleweka. Alimaliza kueleza mzee Kataba kwa kuuliza huku akiwatazama kwa zamu Nzola na Moses. Kwa upande wa hiyo taarifa yako mimi sina swali lolote, ila ningependa kumuuliza Moses kama aliweza kuchukua namba za lile gari lililoondoka na huyu mateka. Aliuliza. Ilikuwa ni sauti ya Nzola ambaye kwa kitambo alikuwa kimya. Namba za gari nilikariri na hata hao watu wenyewe niliweza kuwakariri vizuri sana kiasi hata nikiwaona popote nitawatambua, alijibu Moses. Mimi naona kutokana na maelezo tuliyoyapata toka kwa Moses na hii taarifa ya kipolisi, tunaweza kuona ni kazi gani inayotukabili mbele yetu, na hasa kuweza kuona ni wapi pa kuanzia, alieleza mzee Kataba, na wakati huo akirudisha ile karatasi nyingine mahali alipoitoa. Wote kwa pamoja walijadiliana kwa dakika kadhaa namna ya kuanza kushughulika na swala hili ili kuhakikisha hakuna makosa yoyote yanaweza kujitokeza na kusababisha kushindwa kufanikisha mpango mzima Uliopo kwa kuwakamata wahusika wote wa kundi hilo. Maongezi hayo yaliwachukua takriban dakika 60, yaani saa moja, na mwisho walikubaliana namna ya kujipanga katika kushughulika na swala hilo. Kila mmoja alionekana hajui popote pa kuanzia, kwani pamoja na kwamba waliamua waanze kujua aliko Kevin, bado vilevile hawakuona ni wapi wangeanzia. Pia hali halisi ya matukio hayo yalitoa picha kamili ya watu hao wanaokabiliana nao. Na jambo jingine ni kwamba tayari imeonyesha hawa watu wamekwisha fahamu kuwa watu wameanza kufuatilia matukio hayo. Sababu kubwa ikiwa ni kifo cha Dr. Salome. Kuna siri gani juu ya kifo cha Dr. Salome kiasi cha kuwa hawa watu wawe makini juu ya mtu yeyote anayetaka kufahamu undani wa kifo hicho? Hayo ni baadhi ya maswali yaliyokuwa yakigonga ndani ya vichwa vya wapelelezi hao. Mimi naona ngoja niende nyumbani kwa marehemu Dr. Salome katika nyumba aliyokuwa akiishi. Ninaamini huko nitapata chochote na hata pengine kitatusaidia, alisikika Nzora akiwaeleza wenzake na kuwafanya Mzee Kataba na Moses watazamane. Pengine mawazo yao hayakuwa yakifikiria chochote kuhusu nyumbani kwa marehemu Dr. Salome. Wazo lako sio baya Bwana Nzora, lakini unafikiri pana mtu yeyote hapo nyumbani kwa marehemu? Aliuliza Mzee Kataba. Ya, dada yake marehemu bado yupo na pia mfanyakazi wake wa ndani, nahisi watatusaidia, alisema Nzora akionyesha kujiamini. Sifa kubwa ya huyu kijana Nzora ni namna anavyokuwa akifanya mambo kwa kujiamini na kwa umakini wa hali ya juu sana, na unapomuona tu huwezi kumdhania kuwa anaweza kuwa na mambo makubwa kiasi hiki. Alikuwa na mwili wa kawaida tu na pia alipendelea kuvaa mavazi ya kawaida, hasa fulana na jeans. Vinginevyo itokee awe na shughuli maalum ndiyo utaona amevaa kinadhifu zaidi na kufunga tai. Hakuna mtu aliyeweza kupinga wazo la Nzora, na hivyo waliafiki kuwa aende huko kwa marehemu na pindi atakaporudi atawapa taarifa, kisha watajua tena wafanye nini. Kikao kilimalizika na wote waliagana kwa ahadi ya kuwasiliana baadaye. Moses aliamua kurudi ofisini ili kuendelea na mambo mengine ya kiofisi wakati akisubiri taarifa ya Nzora. Ilikuwa ni saa 5:06 asubuhi wakati Moses anafika ofisini kwake. Alienda moja kwa moja hadi kwenye jokofu na kuchukua chupa moja ya soda na kuketi kwenye kiti chake. Kisha alifungua na kupiga fundo mfululizo. Alishusha mezani akiwa anahema kidogo kufuatia kiu kali aliyokuwa imemkamata, kwani joto lilikuwa juu sana. Alitulia kidogo, kisha aliinua tena chupa na kupiga fundo nyingine kadhaa, na alipoishusha ilibaki kidogo. Alicheua na kujiweka sawa kwenye kiti, kisha kunyoosha mkono na kusogeza faili kubwa lililokuwa hapo mezani karibu naye na kuanza kulipitia. Haya, Nini kinaendelea katika sehemu ya 8? Hebu twende pamoja. Asante kwa kunisikiliza.